Mjipendekeze Chato wakati nimeshaondoka kwenye urais. Unakwenda kujenga wapi ofisi ya TAKUKURU Chato? Tusaidie tu.
Mheshimiwa Rais, Chato wana kiwanja pale mjini. Chato Urban Area
Ninakuuliza, Chato hawana ofisi ya TAKUKURU ya wilaya?
wanayo Mheshimiwa.
Sasa unajenga ya nini? Au ulifikiri nitafurahi mno ukizungumza Chato? Mimi moyo umeshakuwa sugu. Wewe mkurugenzi mkuu hujui Chato kwamba kuna ofisi? Sasa kwa nini wakudanganye watu wako? Unajua mambo mengine, this is ni matumizi mabaya ya fedha. Sasa sipelekee huyu hapa nani, spika anasema kwao hana ofisi. Mmepasahau hapa Kongwa karibu mmeenda mpaka Chato. Najua mambo ya ajabu sana. Mimi am not a selfish, mimi sio egocentric. Hasa hiyo ofisi ambayo mlitaka kujenga ipelekeni basi Kongwa, na Mheshimiwa Spika anajua Kongwa kuna wala rushwa wengi, anataka mkawashike. Msipeleke maeneo fulani ofisi mbili mbili. Ile ofisi ya Chato pale imejengwa na fedha za serikali. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, just be careful na ushauri unaoupata kwa watu wako. Hata jamani, ninyi watu wa TAKUKURU, ng'ata. Huku ndiko kung'ata. Na wauliza tu ule ukweli, dhamira yenu. Mimi nazungumza, mimi natoka Chato. Na ile ofisi ya TAKUKURU iko kwenye shamba la marehemu baba yangu, alinyang'anywa. Na ni jengo la ghorofa limejengwa na TBA kwa fedha nyingi. Sasa kwa nini tena wakajenge ofisi nyingine wakati kuna wilaya hazina ofisi? Ati wewe baba, wewe tu mzee na kuona huyo wa nyuma huyo, ungekuwa wewe ungefanyaje? Hebu chukua mic hapa. Sema tu ukweli kwa dhamira yako, hata Mungu anaona.
Asante. Asante Mheshimiwa Rais.
Wala usiogope, hakuna wa kukufukuza.
Kwangu
Si uko TAKUKURU na wewe?
asante. Niko TAKUKURU Mheshimiwa Rais.
Wewe hii unaionaje?
Naona kama mtazamo wako ni mzuri Mheshimiwa Rais.
Unaionaje hii? Sio dalili za rushwa?
Mheshimiwa Rais, na kwa upande wangu mimi naona kama haijakaa kwa mtazamo wako na maelekezo yako, ni vyema tukayazingatia maelekezo yako Mheshimiwa.
Mimi nakuuliza wewe. Unaionaje hii inavyoelekea kwamba tayari kuna ofisi ya TAKUKURU, tena haijaanza leo, ina miaka zaidi ya 5, ofisi ipo, furniture zipo, na mtu wa TAKUKURU wa Chato anakaa kwenye ofisi hiyo, wametengenezewa mpaka na kabarabara kalami kwenda juu mlimani. Halafu zinatengwa fedha za kwenda kujenga ofisi ya Chato ya TAKUKURU. Huoni hii kama dalili ya rushwa rushwa hivi?
Kwa maana hiyo
Au kung'ata meno yameshatolewa ndani yenu?
Mheshimiwa Rais, kwa mtazamo huo na kwa maelezo ambayo tayari umeshayatoa, na bahati mbaya mimi sijawahi kufika Chato kuiona hiyo ofisi, nilikuwa nafikiria labda
Sasa kwa misingi hiyo, huyu aliyependekeza ijengwe ofisi ya TAKUKURU Chato na wakati ipo, kwa nini asichunguzwe na kung'atwa na TAKUKURU?
kuna
Unajua, we need to be very fair and firm.
ni muhimu Mheshimiwa Rais.
Na wewe mkurugenzi mkuu aliyekuletea matokeo haya na wewe ukakubali, unafikiria fikiriaje? Na wewe ni mwanasheria. Mpelekee maiki, mimi tunamalizana hapa hapa mengine. Hiyo sio rushwa au ni?
Mheshimiwa Rais, ushauri niliopewa ni kwamba